Brother, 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 brother. Mboni, kwa sasa hutaki kulia, umepevuka, ni mkubwa tayari.
Umeniharibia usichana wangu, na kitambo kifupi tu utakwenda huko mjini na utasahau kama umemwacha Mboni.
Mboni, hautaki kuongea maneno hayo, usiongee maneno hayo. Ngoja nikuahidi kitu. Mboni, wewe ni mwanamke wa maisha yangu, sipo tayari nikupoteze. Nakupenda sana Mboni wangu. Mimi sitakwenda tena mjini, maisha yangu yataishia hapa hapa. Utakapozikwa wewe ndipo nitakapozikwa mimi, na nitakapozikwa mimi ndipo utakapozikwa wewe. Nakupenda sana Mboni wangu.
Nakupenda pia.
Umeshakuwa mtu mzima sasa.
Nakupenda Jojo.
Usilie, nitalichunga penzi letu. Mboni, wewe ndio uwaridi katika penzi letu, na kuruhusu unukie siku zote za maisha yangu. Nitakupenda leo, nitakupenda kesho, nitakupenda milele daima. Njoo. Sasa
Baadaye.
poa basi.
Haya.
Wewe
Hmm?
atakuniaga.
Naogopa.
Acha hizo.
Sasa si nishakuaga. Baadaye bwana, mimi naenda.
Kuwa makini basi.
Haya. Baadaye.
Haya.
Rehema, kwa sasa nina mashaka sana na afya yangu. Sijielewi kabisa. Naumwa, natapika, nasikia kizunguzungu, yaani najisikia vibaya tu muda wote. Nahisi nitakuwa na mimba.
Una uhakika?
Nahisi kwa sababu sina uhakika.
Ila sikia, usijali, usiwe na wasiwasi. Wacha mimi niende duka la dawa nikatafute kipima mimba, alafu tutakuja kujua, sawa?
Haya.
Usiwe na wasiwasi, nakuja.
Umenasa.
Ndiyo Rehema.
Kimeonyesha mistari miwili kweli?
Shika.
Ah, mama. Shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Maraba.
Nije nikusaidie?
Hapana, nishafika.
Mboni.
Be mama, be Rehema.
Mi wala sikai sana.
Mbona haraka hivi?
Ah, mna mama, nimekaa sana.
Aya, wasalimie nyumbani.
Sawa.
Ma, kuna kazi zozote nikusaidie?
Hapana.
Haya, mi niko ndani. Mama, mi naumwa. Mama, nisaidie.
Niambie ukweli. Mboni, mbona ili tumbo la safarini tofauti?
Mama, nipeleke hospitali, takufa.
Sasa kabla sijakupeleka hospitali, naomba unieleze ukweli. Niambie ukweli.
Mama, nitakwambia kila kitu, ila naomba unisaidie kwanza.
Sema ukweli Mboni.
Ukweli ni kwamba mwanao alijaribu kutoa mimba, lakini tumejaribu kumsafisha. Kwa sasa anaendelea vizuri na amepumzika. Na pia tumejaribu kumfanyia vipimo vingine na amegundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Pole sana mjomba.
Asante.
Mjomba, hii ni wiki ya tatu sasa unaumwa. Utawezaje kugundua tatizo lako pasipo kwenda hospitali mjomba?
Mbwangu, mimi ni wakufa, siwezi kupona, siwezi, ninaumwa sana.
Usiseme hivyo mjomba.
Ndoto zangu ilikuwa kuwa mchezaji mkubwa sana ndani na hata nje ya taifa langu. Mchezo wa mpira unahitaji nidhamu, juhudi na hata kujituma. Nilijituma sana. Kuachana na mazoezi ya timu, ilihitaji kuwa na mazoezi binafsi ili kutimiza ndoto yangu. Mara nyingi niliorganize na ndugu zangu na marafiki, tukawa tunafanya mazoezi binafsi ili sisi sote tutimize ndoto zetu. Ni kweli tulifanikiwa kufanya hivyo. Hata hivyo, mchezo wa mpira unahitaji nidhamu ya kutosha sana. Nilifanikiwa kiasi kikubwa sana kuwa na nidhamu ndani ya uwanja, lakini nidhamu ya nje ya uwanja ndiyo ilisababisha mimi leo niko hapa.
Anti, anti, samahani, naomba hiyo simu.
Hello?
Cholo,
Yeah. Vipi?
upo na Jojo?
Ya, nipo naye.
Naomba kuongea naye.
Jojo! Jojo!
Oi! Mbona umechelewa mazoezini?
Simu yako kwanza.
Nani?
Nani?
Ongea naye.
Nani?
Ongea naye. Ongea.
Halo?
Za kwako.
Poa.
Nimefurahi kuongea na wewe Jojo. Napenda sana unavyocheza mpira.
Aya, asante.
Unajua kwamba mimi ndo shabiki wako wa kwanza.
Nashukuru.
Jojo,
Eh.
naomba baadaye ikiwezekana tuonane.
Aya, poa poa.
Shabiki yako mwanangu anakupenda vibaya.
Ah, achana naye, tufanye mazoezi. Alafu kwa nini umechelewa leo? Amesema jioni tutaonana naye. Achana naye, tufanye mazoezi.
Najua unijui lakini umeitikia wito wangu. Mimi ndo yule Selina tuliongea kwenye simu. Nimefurahi kukuona.
Asante sana. Hata mimi pia nimefurahi kukufahamu.
Napenda sana unavyocheza mpira.
Eh.
Unajua kwamba mimi ndo shabiki wako namba moja?
Mm.
Tusipoteze muda. Nimekujia na kazawadi na imani katakufurahisha.
Asante.
Selina, unatisha.
Huu ni mwanzo tu, mambo mazuri yatafuata.
Oi oi. Eh bwana, baadaye.
Ah, poa.
Cholo.
Mhm.
Kabla sijaondoka kuna kitu nataka tu discuss.
Mhm.
Ni kuhusiana na Selina. Yes. Cholo, wewe ni rafiki yangu, alafu pia wewe ni ndugu yangu.
Mm.
Na wewe ndio uliosababisha mimi kumpata Selina. Naomba uniambie ukweli wote ule. Unajua mimi nashindwa kumuelewa Selina. Hivi kweli Selina ana future kweli na mimi? Kwa sababu mara nyingi anataka sisi tuongozane kama kumbikumbi. Twende kwenye starehe sawa, twende hivi twende hivi, ana spend. Lakini mimi nikimwambia matatizo yangu, wewe mama nisaidie hichi na hichi na matatizo hivi na hivi, Selina anakuwa mwongo mwongo sana. Hivi kweli huyu mwanamke ana future na mimi? Hebu nichane mwana.
Ah, mchizi wangu nisikilize nikwambie, kiukweli yule ni mwanamke wa mjini. Kama vipi akijipindua, pinduka naye.
Ndugu yangu bado hujaniweka wazi. Maanake unaniambia ukipinduka pinduka naye, maanake nini? Nipinduke naye maanake nibingirie naye au?
Akikaa vizuri, mpige.
Nimwibie?
Kilichokufanya wewe ufuate prosesi zake ni nini?
Anyway, ngoja niwahi tizi. Wazo lako nitalifanyia kazi. Poa, baadaye.
Poa mwanangu.
Ila sema nini mwamba? Unafeli sana.
Kwa nini?
Yaani unataka kwenda tizi kwa sababu unamsubiria demu.
Siko vizuri mshikaji wangu.
Wallahi mimi na hapa leo. Naomba Mungu we demu asije. Kweli utashuka kiwango, alafu tutaishije hapa mjini? Tunategemea mpira mwana. Si tunategemea mguu, shauri yako.
Yashakuwa hayo.
Aya, poa.
Honey, umeenjoy?
Sana.
I love you. Na sipo tayari kupoteza. Niko tayari kwa lolote lile. Nenda basi kaoge. Kajiandae basi kaoge tuondoke. Si unaona mimi mwenzako nimeoga fast. I love you. Ah. Mwenyewe. I love you. I love you.
Na mara nyingi mimi na Selina tulipokuwa tukikutana hatukutumia kinga, na hapa ndipo nilivipa nafasi virusi vya ukimwi kutoka katika mwili wa Selina na kuhamia kwangu. Virusi vya ukimwi vimenishambulia sana. Kwa sasa mimi ni dhaifu, mwili wangu hauna nguvu tena.
Selina, naomba uniambie kila kitu. Naomba uniambie. Naomba uniambie ukweli. Usinifiche hata kitu kimoja. Hizi dawa ni za nini? HIV. What? Selina, kwa nini hukuniambia mapema? Eh? Kwa nini hujaniambia mapema? Kwa nini hujaniambia mapema?
Virusi vya ukimwi vimenishambulia sana. Kwa sasa mimi ni dhaifu, mwili wangu hauna nguvu tena, na Jojo yule si huyu ambaye unamuona hapa. Ndoto Zangu zote nilizokuwa nazo zimeota ukungu, ninaona giza mbele. Kwa sasa sina tumaini lolote lile, nasubiria tu siku ya kuimbiwa mapambio na kwenda kupumzika nyumba yangu ya milele.
Usiseme hivyo mjomba. Naamini Mungu yupo atakusaidia.
Ni akina nani?
Sijajua, ngoja nikamwangalie. Nakuja.
Sawa.
Jojo alifikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka yake. Aligundulika kuwa ana kosa la kutembea na mwanafunzi, lakini pia mahakama iligundua Jojo aliua pasipo kusudia. Alihukumiwa jela miaka 45. Miaka mitatu mbele, Jojo alipoteza maisha kwa kukosa huduma za afya gerezani. Jojo ametangulia, ameacha alama katika dunia. Nahisi kila mwanadamu anayepita katika mgongo wa dunia huacha alama. Je, alama ya Jojo imetufunza nini? Na alama ambayo utaiacha wewe kesho itawafunza nini wengine? Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Ah, wera wera wera! Eleta tumalize kazi au sio? Au sio bwana Cholo? Kama kawa. Saa 7 usiku ndo tunamaliza mzigo sasa hivi. Yes, Playboy, one of the best movie in town, wanyama wakali. Saa 7 usiku sasa hivi. Au sio?
Okay, happy?